Kwa nini Mkali hajatimiza hili kwenda kwenye msiba wa mtoto wa Joe Devi, Nick Devi? Haukuonekana msibani, lakini kuna baadhi ya watu walionekana pale. Watu wakasema Mkali hana shukurani, amepewa hadi gari lakini ameshindwa kufika msibani kwenda kumfariji mzee. Nini kilitokea kwa watu wasiofahamu?
Mimi nimeenda msibani, mimi nimetoka bingwa manake kwenye mashindano ya bingwa, nilitoka Ijumaa, afu Jumamosi akawa wanazika. Toka Jumaa hiyo hiyo, Jumaa usiku mimi nikaenda msibani. Kama sasa msibani ndugu yangu wakati pale nimeenda hadi msibani video hivyo.
Watu mbona hawajakuona Mkali?
Sasa mimi siku mimi mfiwa kabisa, sikuenda pale kwenye kucheza nangu na kamera. Mimi nimeenda pale kuzika, umeona? Sasa video hii, mimi niko msibani hapa, niko na tena nienda mala pale nimeshika kama hivi.
Okay.
Mimi baba msiba kakaangu ni Kidevi Nisha. Mimi mtoto wa Jodevi unajua.
Tueleweshe ukaribu wako wewe na Nisha kwa sababu nakumbuka hata Instagram yake post ya kwanza aliposti baada ya kupewa gari na Jodevi na akaandika "my friend since day one."
Yeah. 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 Yes, yes.
Tueleweshe ukaribu wako wewe na Nisha, huenda watu tujue.
Nisha he was more than my brother kwa sababu nilivyoanza kuwa babake by the way alikuwa ananikubali sana. Baba yetu ya Jodevi ananikubali since day one. Sijui kaona kitu gani kwangu, lakini mara nyingi hata nikikaa naye anasema anapenda moyo wangu, anapenda imani nilikuwa nayo. Huenda mimi nina imani kali sana ambayo mwenyewe sijui, ila wale watu wa Mungu wanaona. Lakini Nisha naye ni mtu ambaye alikuwa ananipigia simu mara kwa mara kwa kuniambia, da mwanangu, baba anakuzungumzia vizuri sana, mwanangu mkali, endelea kuwa na imani yako hivyo hivyo. So most of the time Nisha ndipo naongea naye mara kwa mara, hata nikiendaga kule mara nyingi nakuwa natembeaga gari yake, nikiendaga Arusha. Hata nilipopewa gari alifurahi sana na akanipa moyo, baba hivi na hivi, endelea tu Mungu, unajua zile. Kwa hiyo mara nyingi kupo naongea naye pa ushauri kwenye comedy yangu nikifanya, mwanangu sasa hivi ushakuwa mtu wa Mungu, sababu watu wanakufuatilia, kuna comedy za aina fulani usizifanye sana, fanya za hivi. Kwa hiyo alikuwa ananipa ushauri tofauti tofauti. Na mara nyingi alikuwa ananipa maneno ya kwenye Bible ya kumpendeza Mungu, bwana soma Zaburi 3, soma Zaburi 23, soma Zaburi 140, alikuwa ananipa vitu vingi nivisome some hivi na hivi. Kwa hiyo anani encourage hata kwenye sanaa yangu, hivi mwanangu, sijali mwanangu, tupambana. Kuna yani alikuwa ananipa moyo ambao alikuwa ananiambia mkali, iko siku juu unaweza kumleketa bilioni 1. Nikasema bilioni 1 hata mimi unajua zile. So alikuwa more than my best friend, more than my brother. Ni mtu ambaye nisipoenda kanisani, wewe moja kanisani leo. Bwana mwanangu, nitashinda kuja Arusha leo, sina kitu. Poa na kutumia hela hiyo. Tano, hiyo hela napanda ndege naondoka. Yaani kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli iliniuma na msiba wake mimi niliupata kama leo natoka bingwa Ijumaa, maana tunaenda kwa bingwa kwa tumii simu nafanya chochote. Nimeenda kama leo Ijumaa, wanashabiki wananiuliza, wao wanajua kuna msiba, msiba nani? Waniche nilichoka. Kapiga simu kule nikamwambia kweli, ikabidi usiku huo nichukue gari, kaenda Jumamosi nikawe kuzika, kakaa Jumapili nikageuka, lakini nilienda nifanikisha. Sasa ukaribu wangu mimi na Nisha alikuwa hivyo, na he was more than a brother kwa sababu tulikuwa tunapendana sana. Nisha katika watu maarufu ambao kuponenda kule, mimi ndo mtu pekee ambao nilikuwa nawasiliana naye sana, naongea naye sana kwa sababu Nisha alikuwa hapendagi sana mazoea na kila mtu. Sio kila mtu anaweza akawa rafiki yake, ila mimi nilikuwa ni miongoni mwa marafiki zake zaidi, yani simu muda wote, hata saa 9 usiku tunaongea hata masaa 4 3, unajua zile. So ilinipeni mpaka dakika hii naongea kile nashindwa kuamini, lakini kwa sababu tumeumbwa kufa basi tutakufa.
Kwa kumbukumbu zako mara ya mwisho unakumbuka ilikuwa moment gani wakati unaonana na Nisha? Hii ndio ilikuwa mara ya mwisho kuonana na Nisha.
Mara mwisho nilienda Arusha, nilivyoenda Arusha akatoka akanifuataga night, tukaenda sehemu tukatumishiri, tunaongea tu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akamwambia mimi naenda bingwa mwanangu. Akamwambia basi poa mwanangu, brace ni akaniombea ombea pale. Baada hapo kama kesho naenda bingwa, akanipigia simu video call, nikarudi da, akanipigia simu vipi ndugu yangu naondoka, basi fresh nienda. Naongea na maana na mtoto wake mmoja wa mwisho alikuwa anaitwa Genesis. Kwa naongea naye hivi na hivi hivi na mtoto wake hivi na hivi hivyo. Kwa hiyo ndo tukio la mwisho kabisa, simu nikaiacha. Although kwa ananipigia kipindi sipo, hata mdogo wangu nilipomwachia simu ananiambia akawa ananipigia kipindi niko mjengoni, lakini simu sikuwa nao mimi, ndio mara mwisho sasa kuwasiliana naye.
Enzi ya uzima wake haikuwahi kutokea katika mazungumzo yenu labda kukushirikisha kwamba kuna tatizo linamsumbua kiafya au kuna shida ambayo anaipitia kwenye maisha, kuna stress hizi labda msongamano wa mawazo na vitu kama hivyo, hajawahi kukupa hizo story?
Hapana, ni sio muongo, je kunipa hiyo. Nisha ni mtu ambaye alikuwa apendagi sana kumshirikisha kila mtu maisha yake private. Mara nyingi mimi nilikuwa naongea naye sio tu kuhusu maisha, maendeleo, na mara nyingi alikuwa ananisihi sana kumjua Mungu kwa sababu Nisha alikuwa bisho kama unavyomuona director ni mtu ambaye anaendelea kama mimi, lakini mtu ambaye imani yake ya kimungu sana. Sasa uenda kutokana na mazingira ya baba yake, lakini mara nyingi ukikaa naye story zake ni kuhusu tu kumjua Mungu bla bla. Changamoto za kunishirikisha kama kusema eti sijui alikuwa ana stress kama watu wanavyosema maneno ya kimitandao, hiyo haja kunishirikisha. Na mimi nilikuwa naamini alikuwa hana aina yote ya stress kwa sababu Nisha ni babake tajiri sana mwanangu. Nisha mimi nilikuwa naamini kupata milioni 100 kila wiki, milioni 50 kwake kawaida tu milioni. Kwa hiyo sijui kama kuna stress nyingine zaidi ya hela, mimi sijui.
Hivyo. So mimi naamini tu kifo kimetokea, alafu wakati mwingine kifo kikitokea Mwenyezi Mungu ndo anapanga kifo. Kifo hakiepukiki kwa njia yoyote. Kile kinavyotokea ndio kila mtu anakuwa anajaji kitu chake, lakini kifo kila mtu Mwenyezi Mungu ameandikia kifo chake.
Sawa, wewe unaonyesha una ukaribu mkubwa sana na familia ya Jodevi na Nisher.
Yeah.
Kwa wewe, story ambayo umeisikia au taarifa ambazo umezipata, chanzo cha kifo cha marehemu Nisher ilikuwa ni nini?
Nisiwe muongo, sijapata rasmi chanzo ni nini, nisiwe muongo, ila mimi nilienda pale msibani kwa sababu ya kuzika na nilizika kwa sitaka kujua bwana kafa kisa nini hivi na hivyo sijajua, alafu ni vitu ambavyo sidhani kama mimi sahihi kuzungumza, mimi sio msemaji wa familia, familia ndio inajua, umeona, lakini mimi ninachojua tu amefariki, Mwenyezi Mungu amemchukua, basi kujua chanzo bwana hiki hiki itakuwa naongopa.
Kwa maneno ambayo yanaendelea mitandaoni huku, labda mara hivi misongo mawazo kajiua na vitu kama hivyo, mara sijui mara mashirikina kauliwa na mtu fulani. Wewe unaweza kutoa neno gani kama mtu wa karibu au rafiki yake?
Hayo maneno yapo brother. Hata leo mkalioni kafariki. Yaani naweza tunaenda hivi kusaidia watu yatima. Mungu sasa mani nimepata ajali hapo nimekufa, watu watasema tu maneno. Yaani maneno ni yapo brother, maneno ni yapo. Yule atakayekufa maneno yapo brother. Afe kwa uzuri, afe kwa ubaya, kifo kifo tu. Kwa hiyo maneno ya kimtandao mimi binafsi hayaniumizi, hata baba yangu Jodevi hayamuumizi hata kidogo kwa sababu anayajua. Umeona? So ni maneno tu ambayo brother, maneno yaishi, yani binadamu kuzungumza, kuongea ni kitu ambacho tumeambiwa hivyo, ila binadamu mwenye hekima na akili ambaye anajua tumepewa masikio mawili mdomo mmoja, tusikize sana kuliko kuongea. Kwa hiyo watu wakiongea sana kuliko kusikiliza wanakuwa hawana hekima ambayo inastahili.